Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha, somo ambalo liko hewani na kichwa kinachosema namna ya kushinda vita kwenye maisha. Kwenye maisha kuna vita, maisha ni mapambano. Kwenye maisha kuna idadi kubwa ya watu ambao wao hawakutii moyo, wanakuvunja, wanakukatisha tamaa. Wako watu wachache sana ambao watakwambia songa mbele, unaweza, utavuka katika hili. Wako watu wachache sana ambao watakwambia au watafurahia kila hatua unayovuka kwenye maisha. Wako wengi sana ambao wakisikia unalia wanafurahi sana, wakisikia umekwama wanafurahi sana. Kwa hiyo hayo ni maisha. Kwa hiyo ili kuweza kuvuka kila kikwazo kwenye maisha, lazima uwe na mbinu ya kupigana. Na somo hili litaenda kukupa maarifa kidogo au maarifa machache kukusaidia kama msingi ili uweze kuvuka katika safari ya maisha yako, kupigana vile vita vizuri na kushinda. Mungu akubariki sana. Ni mimi Mwalimu Peter, ninakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Mbinu ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia kushinda kwenye maisha yako au kwenye safari yako ni hii: ongeza maarifa katika maeneo unayotaka kufanikiwa. Eneo lolote ambalo unataka kufanikiwa, ongeza maarifa. Kile kitabu cha Mithali 4:13 Biblia inasema hivi: kamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Katika maisha usirizike na ulichonacho, usirizike na taarifa ulizonazo. Huwezi kwenda mbali zaidi ya ufahamu ulionao. Pata kujifunza namna ya kufanikiwa kiroho. Hapo ndipo msingi wa kusudi la Mungu katika maisha ya mtu. Pata maarifa katika mifumo ya ulimwengu huu. Kama wewe unataka ufanikiwe kiuchumi, pata maarifa kutoka vyanzo tofauti tofauti ili upate maarifa ya kiuchumi. Kama unataka kupata maarifa kwa habari ya afya yako, pata maarifa. Kama unataka kushinda katika eneo la kisiasa, basi pata maarifa katika eneo hilo kutoka vyanzo mbalimbali. Maarifa ndio yatakusaidia kwenda mbali na kushinda katika safari ya maisha yako. Unahitaji unyenyekevu katika kupata maarifa. Mungu anaweza kukuinulia watu ambao wewe huwakubali, lakini wana kitu cha kukusaidia kufanikiwa katika maisha yako. Kwa unyenyekevu haukwepeki katika kushinda vita katika maisha. Kile kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka 17, Biblia inazungumza habari ya mtumishi wa Mungu Naamani. Biblia inatukumbusha umuhimu wa unyenyekevu na utii. Basi Naamani, jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu, alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Kwa hiyo Naamani alikuwa na changamoto ya kiafya. Sasa ili aweze kushinda katika hii changamoto, anahitaji maarifa, lakini anahitaji na unyenyekevu. Kwa hiyo ukisoma huu mlango wote wa 5, utaona jemedari wa jeshi la Shamu alikuwa na ukoma, na hii ili aweze kushinda katika vita hii alihitaji kuongeza maarifa kwa unyenyekevu. Naamani alipata maarifa ya uponyaji kutoka kwa binti mtumwa wa Kiisraeli, mtu ambaye alikuwa amedharaulika kabisa, lakini ndiko alikopata uponyaji wake. Kwa hiyo wakati wa utekelezaji wa haya maarifa alielekezwa, Akajichovya mara 7 katika mto Yordani, jambo ambalo Naamani hakulipenda. Lakini ili aweze kufanikiwa lazima atii, lazima akubali asichokipenda. Kwa hiyo akakubali kujichovya, ndipo ukoma ukaondoka. Kwa hiyo kwenye maisha yako kuna vitu wewe huvipendi, lakini visikusumbue. Ili uweze kufanikiwa katika maisha na kushinda katika vita ya maisha, unyenyekevu unahitajika sana. Kuna watu wanajua vitu vya kukusaidia kwenye maisha yako, lakini watu wale ambao wewe huwakubali. Lakini ukifahamu siri hii utabadilika. Vita yoyote ya maisha inahitaji unyenyekevu. Huwezi kwenda mbali zaidi ya ufahamu uliokuwa nao. Kwa hiyo kuna mahali kuna ufahamu, lakini hao watu wewe wakubali. Ukigundua na ufahamu, achana na hisia zako, kachukue maarifa upate kufanikiwa kwenye maisha yako. Jambo la pili litakusaidia, kubali kuanza upya. Kumbuka, haushindani na mtu kwenye maisha, hatushindani na mtu. Maisha ni ya kwako. Usiogope kuanza upya mahali ambapo hapako sawa. Kumbuka, katika maisha haupaswi kushindana na mtu yoyote na wala kujilinganisha na mtu yoyote. Hakikisha unaishi maisha ya ndoto zako. Hii itakusaidia usiogope maneno ya watu na usiogope kile watu wanasema au watasema. Mariamu mama yake Yesu alipotambua maisha ni ya kwake, haikumsumbua watu watasema nini juu ya ujauzito aliokuwa nao. Haikumsumbua Yusufu anawaza nini juu ya ujauzito aliokuwa nao. Mariamu alimwamini Mungu, alimsikiliza Mungu na ndoto ikawa halisi. Alikubali. Na wewe umeharibu mahali, labda eneo la kiuchumi au eneo la kiutumishi, usihofu kuanza upya. Anza upya ili ufike unapotakiwa kufika. Jambo la tatu litakusaidia kushinda katika vita ya maisha. Uwe mwaminifu kwa maisha yako na uwe mwaminifu kwa maisha ya watu wengine. Usipokuwa mwaminifu kwa mipango unayojipangia wewe mwenyewe kuifanya wewe mwenyewe au ahadi unazojiwekea wewe mwenyewe, wewe unakuwa msaliti wa maisha yako. Katika ulimwengu wa roho, unaposomeka kwamba wewe sio mwaminifu, kuna vitu vingi unapoteza. Unapoteza kibali, lakini unapoteza na upendeleo wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vyema ukijua mpango au ahadi ulizojiwekea haujazifanya, hakikisha unakwenda mbele za Mungu kwa ajili ya matengenezo, ili kibali kisije kikaondolewa, upendeleo wa Mungu usije ukaondolewa ukaharibu maisha yako. Usipokuwa mwaminifu kwa maisha yako wewe mwenyewe na usipokuwa mwaminifu kwa maisha ya watu wengine, unaharibu maisha yako. Kile kitabu cha Luka 16 mstari wa 10 na 12, Biblia inaniambia hivi: yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa, na yeyote asiye mwaminifu katika mambo madogo hatakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Haya ni maneno ya Mungu. Silaha mojawapo ya kushinda kwenye maisha Ni uaminifu. Uaminifu kwenye maisha yako, lakini uaminifu kwenye maisha ya watu wengine. Kwa hiyo unaposhindwa kuwa mwaminifu kwenye mambo uliyojipangia wewe mwenyewe, unakuwa msaliti wa maisha yako. Unaposhindwa kuwa mwaminifu kwa mali za watu wengine, manake unapoteza kibali mbele za Mungu. Unaharibu ustawi wa maisha yako. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Tumia silaha hizi tatu, utabadilisha maisha yako kwa kiwango kikubwa. Mungu akubariki sana. Amen.